Bunge la Kitaifa likitarajiwa kuanza mjadala wa mabadiliko ya katiba itakayobuni afisi ya mkuu wa upinzani pamoja na mapendekezo zaidi, hisia mbalimbali zimeibuliwa kuhusu swala hilo. Baadhi ya wanasiasa wa upinzani wakihisi kwamba pendekezo la kubuni afisi wa mkuu wa upinzani ni njama ya kumtuliza kinara Raila Odinga.
Now, Ruto is saying that for the creation of the leader of opposition, all he needs to do is to write to parliament. But we had that office created under BBI. At that time he said no.
Kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kupitia mtandao wake wa Twitter akisema kuwa mapendekezo yaliyotolewa na Rais William Ruto ni sawia na mapendekezo yaliyokuwepo kwenye mapendekezo ya BBI. Raila akisema kuwa na nikinukuu, "Rais hawezi kuanzisha mageuzi ya katiba. Mageuzi ya katiba yanapaswa kuanzishwa na Mkenya wa kawaida. Zoezi nzima la mageuzi ya katiba yanapaswa kutekelezwa na mwananchi na mageuzi ya katiba yanapaswa kuzingatia matakwa ya mwananchi wa kawaida," mwisho wa nukuu. Na hivyo Raila akimtaka Rais William Ruto kufuata kanuni hizi alizodai wakati wa BBI.
Our oversight institutions, parliament, the opposition, to be empowered so that they can ensure that public resources are used properly.
Wandani wa Rais William Ruto aidha wakipuuza dhana kuwa mageuzi yanapania kumnyamazisha kinara Raila Odinga, wakisema kuwa ni mageuzi yanayoangazia kuhakikisha kuwa upinzani una nguvu ya kutosha ya kuikosoa serikali.
Azimio are the ones to tell us who would take up that office of the leader of official opposition. It could be President Kenyatta, it could be Raila Odinga, it could be Martha Karua, it could be Kalonzo Musyoka, or it could be Opiyo Wandayi, we never know. And that's their business to decide who will be their leader.
Kwa sasa wengi wanangoja kuona iwapo mapendekezo hayo yatajadiliwa katika bunge la kitaifa.